Rais wa Marekani Joe Biden ametimiza jukumu la kutoa hotuba kuu usiku wa kwanza wa mkutano mkuu wa chama cha Democratic wa mwaka 2024 huko Chicago, Illinois, na kumkabidhi rasmi kijiti makamu wake wa rais na mgombea wa chama Kamala Harris. Je, mpo tayari kupiga kura kwa ajili ya uhuru? Je, mpo tayari kupiga kura kwa ajili ya demokrasia na Marekani? Je, mpo tayari kumchagua Kamala Harris na Tim Walz kuwa rais na makamu wa rais wa Marekani? Aliwauliza Jumatatu. Hotuba yake ilikuja kama kilele cha usiku wa kwanza uliojaa watu mashuhuri na wazungumzaji, kuanzia kocha wa ligi ya NBA Steve Kerr hadi aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Hillary Clinton. Lakini nje, maandamano yalikuwa yakiendelea dhidi ya sera za nje za Biden, huku akiendelea kuunga mkono vita vya Israel huko Gaza, mgogoro ambao umeibua hofu ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Ndani, hata hivyo, mashambulizi yalielekezwa kwa lengo tofauti. Mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump, ambaye atakabiliana na Harris kwenye uchaguzi wa Novemba 5. Katika mojawapo ya matukio yaliyosubiriwa kwa hamu usiku huo, mwakilishi Alexandria Ocasio-Cortez kutoka New York alipanda jukwaani na kutoa hotuba kali iliyokosoa siasa za tabaka za Trump. Miaka 6 iliyopita nilikuwa napokea oda za omelet kama mhudumu wa chakula huko New York City. Sikuwa na bima ya afya. Familia yangu ilikuwa ikipambana kuzuia kufukuzwa nyumbani, na tulikuwa tunahangaika na bili baada ya baba yangu kufariki ghafla kutokana na saratani, alieleza. Tulikuwa tumechoka na siasa za kejeli zilizokuwa kipofu kwa uhalisia wa watu wanaofanya kazi. Ocasio-Cortez alichaguliwa kuwa mwakilishi wa mwaka 2019 wakati wa urais wa Trump. Tangu wakati huo amekuwa mmoja wa wakosoaji wake wakubwa, akiwakilisha mrengo wa kushoto wa maendeleo. Tunajua Donald Trump angeuza nchi hii kwa dola moja ikiwa ingemfanya kujaza mifuko yake na kuwapa rushwa marafiki zake wa Wall Street, alisema kutoka jukwaa la mkutano, akipokea shangwe kubwa zaidi usiku huo. Aliendelea kwa kutoa tofauti kati ya Trump na Harris, ambaye alimuelezea kama bingwa wa tabaka la kati. Mimi kwa upande mmoja nimechoshwa na kusikia jinsi mporaji wa vyama vya wafanyakazi anavyojiona kama mzalendo zaidi kuliko mwanamke anayepigania kila siku kuwainua watu wanaofanya kazi kutoka chini ya nyayo za tamaa zinazokanyaga njia yetu ya maisha, alisema Ocasio-Cortez. Ukweli ni kwamba Don, huwezi kupenda nchi hii ikiwa unapigania tu matajiri na biashara kubwa.
And Chicago, we have to help her win. Because we know that Donald Trump would sell this country for $1 if it meant lining his own pockets and greasing the palms of his Wall Street friends. And I, for one, am tired of hearing about how a two-bit union buster thinks of himself as more of a patriot than the woman who fights every single day to lift working people out from under the boots of greed trampling on our way of life. The truth is, Don, you cannot love this country if you only fight for the wealthy and big business.
Sehemu ya usiku huo ilikuwa kama heshima kwa urais wa Biden wakati unakaribia kufikia tamati baada ya uchaguzi mkuu. Uamuzi wa Biden wa kujiondoa katika mbio za urais mnamo Julai 21 ulimfanya kuwa kiongozi anayetarajiwa kuondoka madarakani ambaye muhula wake unatarajiwa kumalizika Januari. Kwa upande wake, waziri wa zamani wa mambo ya nje na mgombea urais wa chama hicho mwaka 2016 Hillary Clinton pia aliongeza shukrani zake kwa mafuriko ya upendo kwa Biden. Hebu tumpe heshima Rais Biden. Amekuwa bingwa wa demokrasia ndani na nje ya nchi. Alileta heshima, heshima na umahiri kurudi Ikulu, na alionyesha maana ya kuwa mzalendo wa kweli, alisema. Pia Hillary alizungumzia matumaini aliyonayo kwa Harris mnamo Novemba. Wakati kizuizi kinapoanguka kwa mmoja wetu, kinaanguka na kufungua njia kwa sisi sote, alisema Clinton. Nataka wajukuu wangu na wajukuu wao wajue kwamba nilikuwepo katika wakati huu, kwamba tulikuwepo hapa na kwamba tulikuwa na Kamala Harris kila hatua ya njia. Huu ni wakati wetu Marekani. Huu ndio wakati tunaposimama. Huu ndio wakati tunapovunja kizuizi. Mustakabali uko hapa, uko mikononi mwetu. Twendeni tushinde.
Well, my friends, the future is here. I will Wish my mother and Kamala's mother could see us. They would say, keep going. Shirley and Jerry would say, keep going.
Kwa upande wake, Kamala Harris alipanda kwenye jukwaa kwa kushtukiza kwenye mkutano huo. Aliwahutubia watu na kuwashukuru kwa shangwe kubwa, akisema alitaka kuanza mkutano kwa kumwenzi Rais Biden. Alimshukuru kwa uongozi wake wa kihistoria na huduma yake ya muda mrefu kwa nchi. Tunakushukuru milele, alisema. Umati ulipiga kelele kwa furaha ukiimba, tukipambana tunashinda, kama mwitikio kwa Harris.
Looking out at everyone tonight, I see the beauty of our great nation, people from every corner of our country and every walk of life are here, united by our shared vision for the future of our country. And this November, we will come together and declare with one voice, as one people, we are moving forward. With optimism, hope, and faith, so guided by our love of country, knowing we all have so much more in common than what separates us, let us fight for the ideals we hold dear, and let us always remember, when we fight, we win. God bless you. God bless the United States of America. Good night, everyone.
Naye Rais Biden alitambulishwa na binti yake Ashley na mke wake Jill, ambako Jill alikumbuka jinsi mumewe alivyolazimika kutafuta ndani ya nafsi yake kuamua kujiondoa kwenye mbio za uraisi. Kwa imani na imani, Joe anajua nguvu ya taifa letu haiji kutoka kwa vitisho au ukatili. Inatoka kwa vitendo vidogo vya wema vinavyoponya majeraha makubwa, alisema Jill Biden kutoka katika jukwaa la mkutano. Wakati Biden mwenyewe alipopanda jukwaani, alipokelewa kwa shangwe za kusimama na nyimbo za mara kwa mara za Asante Joe. Nilijua wakati huo kutoka kwenye moyo wangu kile ninachokijua sasa. Hakuna nafasi nchini Marekani kwa vurugu za kisiasa, hakuna, alisema. Kisha alichukua nafasi ya kumkosoa mtangulizi wake wa chama cha Republican Trump, ambaye alidai kwa uongo kwamba alipoteza kwa njia ya udanganyifu wa uchaguzi. Huwezi kusema unapenda nchi yako ikiwa tu unaposhinda. Biden alitumia matukio ya Januari 6 kama mfano wa hali ya kukata tamaa ya zamani na matumaini ambayo alisema yeye na Harris wameleta. Sasa ni majira ya joto, majira ya baridi yamepita, na kwa moyo wa shukurani nimesimama mbele yenu sasa usiku huu wa Agosti kutoa ripoti kwamba demokrasia imeshinda, demokrasia imeleta matokeo, na sasa demokrasia lazima itunzwe. Alihitimisha kwa kumsifu Harris kama rafiki na mwenzake mwenye uadilifu mkubwa. Kumchagua Kamala ulikuwa uamuzi wa kwanza kabisa niliofanya nilipokuwa mgombea wa chama chetu, alisema Biden akizungumzia kampeni yake ya mwaka 2020, na ulikuwa uamuzi bora niliofanya katika kazi yangu yote. Tuliokoa demokrasia mwaka 2020 na sasa tunapaswa kuiokoa tena mwaka 2024.
I can honestly say, and I mean this from the bottom, give you my word as a Biden, I can honestly say I'm more optimistic about the future than I was when I was elected as a 29-year-old United States Senator. I mean it. Folks, we just have to remember who we are. We're the United States of America. And there's nothing we cannot do when we do it together. God bless you all, and may God protect our troops.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.